2025 is not just a number but also another big historic moment for Diani Beach. Over 3,000 people participated in the Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival, covering over 6 kilometers along the beach. In the deep eye, it symbolizes a movement, individuals filled with love for nature.
Siku ndo leo na inapendeza sana kwamba tumekuja kwa wingi na wengine bado pia wanakuja. Naomba tujipigie makofi kwa azma yetu ya kusafisha Diani. Azma ya sherehe hii ni kuhakikisha kwamba Diani Beach na maeneo yake haina takataka za plastiki, kwa sababu taka za plastiki ni sumu kwa maisha ya wanyama na mimea. Tukiongea wanyama na mimea, tuna include mpaka sisi wenyewe wanadamu. Samaki akila taka za plastiki alafu unamla, hata wewe utakuwa umekula plastiki. Makasa unawekea nyavu, yanashikwa na plastiki alafu yanakufa. Na hayo makasa na mnyama yoyote wanatengeneza ile inaitwa ecosystem ya bahari. Ukivunja mahali pamoja inaharibu hiyo utandawazi mzima wa ecosystem. Kwa hivyo utapata samaki wanapotea, mimea mingine na inapotea, kitu kama hicho. Kwa hivyo tuko hapa kusherehekea na kufanya kazi.
Ni muhimu ni kwamba tunataka kuweka pia sehemu yetu safi, tuweze ku attract wageni zaidi na uchumi wetu uweze kuenea. Ndugu zangu, tumekuja hapa sisi ni wachache, watu wa Diani ni wengi. Sisi tuwe ambassadors, sisi tuwe walimu. Tukienda kule nyumbani, tukiona mtu anarusha plastic ovyo ovyo, mwambie a, mwanzo plastic ni pesa, ukiiweka vizuri unaweza kuuza. Pili, plastic ndiyo inaleta magonjwa na mambo kama yale ambayo sio mazuri kwetu. Sawa sawa, mtalifanya hilo? Wanafunzi mko? Mtawaambia wazazi? Tafadhali tuchukue hilo jukumu, tujaribu kuelimisha watu wetu ambao huwa wanajifanyia mambo ambayo sio.
Diani Beach Zero Plastic Festival has officially begun today.
A plastic hunting campaign, moving as a team, sorting carefully the small plastic pieces, which seems to be the enemy of the ecosystem. Procedural entertainment from the famous African Gwaride people, catalyzing the zeal for plastic hunting. This movement contribute bigger to the economy, having the knowledge that Kenya thrives in the income of tourism, since the tourism earning is among the top 5 earnings in Kenya. Through this, we can boldly confirm that it is not about cleanness only, it extends to patriotic responsibility. Statistically, 2025 records a decrease of plastic waste in the beach compared to the year 2024, and this symbolizes the efforts placed by Samba Sports Youth Trust together with over 40 partners through the Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival. Through this festival, where over 12 workshops take place, different teams originate with the spirit of conserving the environment and changing waste to valuable products.
Organic waste tumesema ni waste yenye inaweza decompose, inaweza oza. Kuna waste tofauti tofauti. Tukasema kuna inorganic na organic. Organic tumetangulia tumesema. Inorganic ni zile ambazo haziwezi oza. Hizo ndo hizi zenye zimetuleta hapa.
Separate kama pia kuna liquid, si ndio? Ile wakati fulani mkikula chakula shuleni kuna ile chakula ambayo inabaki.
Pia mna mix zote. Lakini mkimix inamaanisha kwamba hiyo taka imewekwa nini? Imewekwa mahali pamoja, haijaseparatiwa. Sawa sawa. So the best thing ya kufanya, hata ile chakula ambayo inaseparatiwa ambayo imebaki, pia si inatumika kwa kufanya nini? Kama mbolea. Organic, si ndio? Inatumika kwa kutengeneza fertilizer. So ni vizuri kujua ni taka ipi inapaswa kukua pande ipi.
This is a tip from Green Minds.
So sisi kama Green Minds tumepiga hatua kuokota hii plastiki ili tukaweze kurecycle na kutengeza pesa. Na pia hapa kwenye hii tamasha kubwa la leo, kumekuwa pia na workshops ambazo watu wanaelimishwa zaidi kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusu plastic pollution. Na pia sisi tumekuwa tumetake part katika ku create awareness na kufacilitate different topics ambazo zinahusiana na mambo na zero plastic pollution.
Tuko na this one, hii unaweza kuwekea pegs zako pale nyumbani, zile za kuanikishia nguo zako, na hii ni bottle tu, yote ni bottle. Hii ni bottle ile the big one ndio tumeweza kutumia kutengeneza, na hii pia ni plastic hii ambayo tunaweza kuikata na kuweka, ni kama decoration tu hizi.
The creativity is of another level. This festival was more than an innovation lab. Here is a fan from Plastic Waste by Marianist Technical Institute, Ukunda.
Sisi tuko hapa, lengo letu kuu ni kuprovide that solution ya zile taka ambazo tunakusanya na wanajamii. Tumekuwa tukisafisha mji kwa muda mrefu sana, tumekuwa tukisafisha fuo zetu kwa muda mrefu sana. Ukiangalia ufuo wa Diani ushatutuza tayari mara nane ulimwengu mzima. Sasa ni wakati wetu na ni jukumu letu sisi pia kuitunza ile mazingira. Ndio kwa sababu tuko hapa, lakini kama Kwale Recycling Center tunaangalia bidhaa ambazo tunaweza tengeneza kutoka kwa hizi taka, bidhaa ambazo tunaweza tumia ambazo zinadumu kwa muda mrefu sana. Tunaangazia masuala ya ujenzi, kwa hivyo tunaangalia vitu kama plastic lumber ambayo unaweza tumia na ukapunguza ukataji wa mti unapofanya ujenzi. Tunaangalia masuala ya kutumia kama interlocking plastic bricks ili nasi tupunguze kukata mawe kutengeneza matofali ambayo tuko nayo. Tunaangalia sustainable solutions pia kama plastic roofing tiles ambayo unaweza tumia, ambayo ni bora kuliko bati ambazo tunatumia za kawaida kwa sababu ya zile chembe chembe za rust ambazo zinapatikana kutoka pale. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kwenye hii tamasha kwa sababu tuko kipaumbele pamoja na jamii, tunashikana mkono na jamii kwa sababu tunajaribu kueleza ulimwengu kuwa tushasikia kile ambacho wamesikia. Ndio tunajua plastiki zina madhara kwenye mazingira, tunajua inaua kasa wakizila, tunajua pia bioaccumulation kwa samaki inazingatia sisi pia kukula zile samaki, na inafanya pia tunakula zile plastiki na inatudhuru kiafya. Ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo ili tushikane na jamii, tuhakikishe kuwa tunajaribu kubadilisha ule mtazamo wa taka, na pia tushike wenzetu mikono ili tuweze kusafisha fuo zetu, kwa sababu tukiziwacha ni sisi tutakuwa na madhara baadaye.
In between the edutainment time, young creative minds participated in interpretation of different environmental message.
Hapa kumeandikwa kuwa tutunze Diani ikutunze vyema. Inamaanisha kuwa tukitunza mazingira na kuhifadhi vyema na bahari, pia watu watatuheshimu na kuamini kuwa tunaweza kuwasaidia pia.
Indoor games, including chess, ludo, draft, among many other, brought different participants who competed for different prizes. CEC Tourism, Kwale County, Michael Mutua was among the participants, hence making it more interesting.
Models were witnessed taking on stage creative wear made of plastic waste, all this aimed at driving a message of creating a plastic-free beach around Diani. Volleyball made unique appearance in the campaign against plastic, where different players participated. In the finals, South Coast emerged the best after managing a win against Diani Stars.
Urembo mambo. Poa. Na wewe unatoka shule gani na waitwa nani?
Naitwa Najma Juma na natoka shule ya Denyeni.
Najma Juma kutoka shule ya Denyeni. Na imani Denyeni imekuwa hapa siku 3, sivyo? Wewe ukifika kule nyumbani utamwambia mama nini?
Nimejifunza kuwa kuokota plastiki huleta pesa na unaweza kutengeneza nguo, ua na kutengeneza vitu vingine mbalimbali.
Wow, amazing. Tupigeni tena makofi mtoto wetu. Tupige.
Football brought the best scene under the supervision of Shared Futures.
Anajipinda kama upinde mvua, anapiga. Lakini anaambiwa wapi? Anajipinda kama upinde mvua, anaangalia nipige wapi? Naona goalkeeper pale ndo anajipinda, anaangalia nipige wapi? Anamwambia ndio penalty. Haya, anajipinda kama upinde mvua.
Tiwi Baptist emerging winners against Mwaroni after a win through penalties. Of course, winners in different categories carry the day. Shopping vouchers, cash prizes, dinner at Leopard Beach Resort, branded items among many other worthy gifts. Maria Nest Technical Institute Ukunda, Tiwi Baptist, South Coast Volleyball Team were among the winners in different categories.
So for these 3 days, I want to appreciate the community first, appreciate God, appreciate the partners. It has been really a fun, educational moment and an event.
We have been happy to participate in this activity of today because number one, it helps to change the behavioral of many individuals.
Ufanisi wa mwaka huu ni mwingi zaidi ya ufanisi wa mwaka jana. Labda idadi ya taka za plastiki ambazo tutakuwa tumeokota huenda isifike za mwaka jana, maanake mwaka jana tuliokota takriban tani 7, lakini vile ambavyo tumeokota chini ya tani 7 mwaka huu pia inadhihirisha kwamba tunapoondoka kwenye tamasha Tumezaa vizazi vipya vya vijana ambao kwamba wameendeleza kazi ya kuokota taka baharini na kuweka eneo hili safi. Kwa hivyo kila tunapopunguza idadi ya taka tunazoziokota inadhihirisha kwamba zile juhudi ambazo tunazifanya zinafua dafu zaidi.
Zimekuwa siku tatu nzuri, siku tatu za kusafisha fukwe ya bahari, zaidi ya kilomita 6 ambazo tumeweza kuzisafisha, na vile vile kuwepo kwa workshop 12 kwa siku tatu si mchezo. Tujipigie makofi jamani. Kazi ambayo imefanywa hapa kwa siku tatu ingefanywa labda kwa mwezi mzima. Tungehitaji kukaa Leopard na kulipa malaki ya pesa, lakini tumepata fursa hiyo kuweza kuwa hapa. Wale wote ambao wameshiriki katika kuelimisha wengine, hatuna cha kuwalipa ila Mungu awape nguvu murudi tena. Tuseme shukrani sana kwa shule zote ambazo zilikubali kutuletea wanafunzi. Walimu, heko yenu pale mlipo kushirikiana nasi kwa siku hizi tatu kutuletea wanafunzi na kusoma, tukiamini kwamba mtaendeleza harakati hizi.